Yeah, Apostle, ukipewa nafasi ya kushauri vijana ambao ndio kwanza wanaanza maisha yao, let's say kuanzia miaka 21 kuendelea, wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umevuka hiyo stage, una nini cha kuwashauri?
Jambo moja kuwashauri vijana wenye umri wa miaka 21 na kuendelea, unapofikisha miaka 21 ni lazima uwe ni mtu ambaye unajua unachokitaka, kwa sababu usipojua unachokitaka maana yake utafanya chochote. Na katika harakati za kupambania kukimbiza au kufuata chochote, hapo ndipo ambapo watu wanakuta wamepoteza muda, wamepoteza nguvu na mali, unaona, lakini mwisho wa siku hawajafanikiwa kwa lolote. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye ni mtu wa jambo moja, focus na hicho, tengeneza maono yako katika hicho, kisha ukikimbilie. Ni kwa sababu watu wote ambao hawana maono ambayo wapo committed na wapo consistent, automatic they will perish in anything and they will run for everything. Na mwisho wa siku umri utakuwa umeenda.
Wow. Hebu rudia vizuri hiyo hapo. Nimeelewa vizuri, hebu rudia tena. Watu ambao hawajui wanachokitaka kwenye maisha watakuwa wanakimbia chochote na watapotea kwa kivyovyote.
Kivyovyote.
Wow. Yeah.
Yeah. Ni kwa sababu even God want us to have vision, kwa sababu mtu asiyekuwa na vision ana perish, anapotea. Kwa hiyo it's very important unapokuwa katika umri huo, have a vision and focus on it, run for it. It will surely come to pass and you will succeed.
Yeah.